Chato, Geita.
Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake mkoani Tabora kwa kutembelea miradi 8 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2 katika wilaya ya Sikonge. Mwenge huo umetokea mkoa wa Katavi ambako ulikimbizwa umbali wa zaidi ya kilomita 600 na kutembelea miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Mwandishi wetu Adolf Mbata na Nico Mwaibale wana taarifa zaidi.
Mtazamaji, ni kwamba Mwenge wa Uhuru ndio umehitimisha ziara yake katika mkoa wa Katavi na sasa umeweza kuingia katika mkoa wa Tabora na umetembelea halmashauri 4 kuzindua miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.
Wananchi wamehamasika na tuna imani kuwa kumeongezeka hali ya matumaini, upendo miongoni mwetu.
Labda tumekwisha ingia katika mkoa huu wa Tabora. Mwenzangu Nico Mwaibale, wajuze watazamaji mwenge huu utazindua kitu gani huko Tabora na utafanya nini hasa?
Asante sana Adolf Mbata kutoka hapo katika mkoa wa Katavi. Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Tabora utakwenda umbali wa takribani kilomita 900 ambapo utatembelea jumla miradi 44 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9, tukianzia hapa katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora, ninaahidi kuutunza mwenge huu katika kipindi chote katika mkoa wetu wa Tabora.
Mara baada ya kukabidhiwa katika mkoa wa Tabora, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tabora Suleiman Kumchaya, ambaye pia ndiye mkuu wa wilaya ya Tabora, amesema mwenge huo utatembelea jumla ya miradi 44 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9.
Sawa na ongezeko la asilimia 33.6 ukilinganisha na miradi ya mwaka 2014.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Juma Khatib Chum amesisitiza umuhimu wa kutunza amani iliyopo nchini na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ndiyo nchi pekee Afrika ya duniani iliyopewa sifa kwamba ni kisiwa cha amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, watakuja viongozi wengi wa kisiasa, watakuja kuhubiri machafuko, maandamano na umwagaji damu na nchi yetu. Hao sio viongozi bora, na Oktoba ikifika lazima tuwekeni pembeni tu. Wewe Muislamu huwezi kufanya ibada kama amani hakuna. Wewe Mkristo huwezi kufanya ibada kama amani hakuna. Wewe mkulima huwezi kulima kama amani hakuna. Wewe mvuvi huwezi kuvua kama amani hakuna. Lazima tuhubiri amani na upendo wa nchi yetu. Amani ndiyo jambo la kwanza kwa maendeleo ya taifa lote. Kwa hiyo ndugu zangu, wakija viongozi namna hiyo kuhubiri machafuko, kuhubiri maandamano, lazima tuwawekeni pembeni, tuchagueni viongozi bora wanaohubiri amani, wanaodumisha amani ya nchi hii, au ndio wazalendo wa taifa hili.
Kutoka hapa katika eneo la Ikole Sikonge mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.